Pendwa, ninakusalimu katika pendo la Yesu. Habari za uzima. Nina matumaini kuwa kwamba unasalimika mahali pote ulipo. Namshukuru Mungu ni mwema, neema yake inanitosha. Naamini pia na kwako mpendwa, u mzima wa afya. Mungu ni mwema sana, anakupenda na anakuwazia mema. Nimshukuru kabisa Mungu kwa kuweza kunipa fursa hii tena ya kuweza kusimama na kusikika mbele zako. Namshukuru Mungu kwa hilo, na pia ninamshukuru sana Mungu kwa kuweza kutungamanisha mimi na wewe katika mtandao huu ili tuendelee kuwa marafiki, tuendelee kuwa ndugu, tuendelee kuhabarishana habari za Mungu. Mpendwa, siku ya leo ninakuletea neno la Mungu ambalo linasema mtu aliye sura ya Mungu. Mtu aliye sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu sura ya kwanza ya Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 26 na ule wake wa 27. Tusome neno la Mungu Mwanzo 26, Mwanzo 1:26 na 27. Mwanzo mlango wake wa kwanza mstari wake wa 26 na ule wake wa 27. Nasoma maneno ya Mungu yanasema hivi. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Wapendwa, tunaona neno la Mungu limetuambia kwamba Mungu akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, aweze kutawala. Na pia neno linashuhudia kusema kwa mfano wa Mungu, Mungu aliumba mtu mwanamume na Mungu aliumba mtu mwanamke. Ina maana jinsia mbili tunazoziona katika ulimwengu ni kazi ya Mungu. Wewe uliopo mahali hapo naye nisikiliza, mwenye jinsia ya kiume, ijulikane kuwa kwamba wewe ni kazi ya Mungu, na mimi niliopo mahali hapa ambaye ni jinsia ya kike pia ijulikane kuwa kwamba niko kazi ya Mungu. Sio matokeo, lakini ni kazi ya Mungu. Kwa mujibu wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wake wa 27. Neno linasema Mungu kwa mfano wake aliumba mwanamume, kwa mfano wake aliumba mwanamke, Mungu aliwaumba. Mimi na wewe tujipongeze. Mimi na wewe ni wa thamani sana. Mimi na wewe ni wachaguliwa wa Mungu. Mimi na wewe ni watoto wapendwa sana na Mungu. Kwa mfano wa Mungu akakuumba, kwa mfano wa Mungu akaniumba. Lakini je, swali ni kwamba hivyo jinsi ulivyo hapo mpendwa, wewe ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu? Hivi jinsi mimi nilivyo hapa ni mfano wa sura ya Mungu na mfano wa Mungu? Ni swali la kujiuliza. Hivyo jinsi ulivyo, umebeba sura ya Mungu ndani yako, wewe ni mfano wa Mungu. Jinsi mimi nilivyo hapa, nimebeba sura ya Mungu, nimebeba mfano wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipate kubarikiwa. Mpendwa, tumeumbwa kwa hali ya ajabu. Mpendwa, tumeumbwa kwa hali ya thamani kubwa sana. Mpendwa, tumeumbwa kwa hali ya upekee sana, hali ya upendeleo ambao Mungu aliweza kumuumba mwanadamu, ambao Mungu aliweza kumuumba mwanamke na mwanamume pamoja. Kuna wakati mwingine wanaume wanaanza kututenga na kutubagua na kusema kuwa kwamba hatufai, lakini wanashindwa kuliona hili neno kuwa kwamba sisi sote ni kazi ya Mungu. Sisi sote ni watu ambao tumefinyangwa na Mungu. Sisi sote ni matokeo ya kazi ambayo Mungu aliweza kuifanya bila ubaguzi, bila upendeleo, bila utofauti. Sote Mungu aliweza kutumba. Mpendwa, watu wengi hushikilia lile neno linalosema kuwa kwamba mwanamke alitoka katika ubavu wa mwanaume. Nitake tu kukuambia kuwa kwamba Mungu aliweza kumuumba mtu mara pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapa tunaposoma hili neno ambalo linasema kwa mfano wa Mungu, Mungu aliumba mwanamke kwa sura yake, aliumba mwanamke kwa mfano wake, aliumba mwanamume kwa mfano wake, aliumba kwa sura yake aliumba mwanamume. Mpendwa, hii ilikuwa katika hali ya kiroho. Hii ilikuwa katika hali isiyoonekana kwa uwazi ambayo Mungu aliweza kututengeneza. Maana neno la Mungu linasema Mungu ni roho na wote wanaomwabudu lazima waende kwa roho. Kila kitu tunachoweza kukiona matokeo kilianza kwa roho. Hata dunia tunapoona kwamba Mungu aliumba, alianza kwanza kuumba kiroho, kisha baadaye ikaja ikawa matokeo ya kuja kutokea katika ulimwengu wa vile vinavyoonekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kila kitu katika hali ya uumbaji, kila kitu ambacho mwanadamu anacho, kwanza kinaanza katika hali ya kiroho, ina maana katika ulimwengu usioonekana, kisha baadaye kinakuja kuleta matokeo katika ulimwengu wa vitu vinavyoonekana, na ndivyo tulivyoweza kuumbwa. Bwana Yesu atusaidie. Katika hali ya kiroho, Mungu aliumba mtu mwanamke na Mungu aliumba mtu mwanamume. Katika hali ya kimwili kuzirisha, Adamu akaumbwa kwa udongo. Mungu akamlaza Adamu alipoweza kuona kuwa kwamba hakuna wa kufanana naye, ameweka wanyama na vitu vingine. Adamu amekuwa kama mmiliki na mtawala, anakuwa mtu ambaye anayetakiwa kupea vitu vyote vile majina, lakini inaonekana hakuna wa kufanana naye. Ni hapo sasa katika mwili Mungu akaja akamzirisha mwanamke katika ubavu wa Adamu. Adamu akalala usingizi, mwanamke akaja akatokea. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hapa ndipo ambapo wanaume, hapa ndipo ambapo watu wengi husema kuwa kwamba mwanamke ni chombo dhaifu, mwanamke hawezi akasema lolote kwa sababu ametoka katika ubavu wa mwanaume. Lakini mpendwa, nikwambie kuwa kwamba mwanamke ni kiumbe pia katika roho, ameumbwa kama jinsi wewe ulivyoweza kuumbwa, sio matokeo ya kutolewa ndani ya ubavu. Na kwa hivyo, kwa neema za Kristo, kwa neema ya Mungu haweza kumtumia mwanamke, kwa sababu Mungu hufanya huduma na roho, Mungu hafanyi na huduma katika mwili. Wanaume wengi huchukua kimwili na kufikiri kuwa kwamba Mungu anatembea kimwili, lakini Mungu anatembea kiroho. Na ndiye maana neno linasema hakuna yeyote awezaye kumwona Mungu kwa sababu Mungu ni roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye ni roho, aweze akaonekana wazi. Na kwa hivyo katika roho Mungu aweza kutumikisha chochote alichoweza kukifanya katika roho. Bwana Yesu atusaidie. Sio katika mwili. Mungu atembei katika mwili. Mungu haenendi katika mwili, lakini Mungu anatembea katika roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno letu aliko huko, lakini neno letu la leo linataka kusema mtu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na mtu aliyeumbwa kwa mfano, kwa sura ya Mungu. Je, swali linakuja, wewe ni mfano wa Mungu? Mimi ni mfano wa Mungu? Hivi jinsi nilivyo hapa, mpendwa, mimi ni sura ya Mungu. Sura nilionayo ni sura ya Mungu kwa sababu Mungu ni roho. Mungu ni roho. Je, mimi jinsi nilivyo hapa mpendwa, ni sura ya Mungu, ni mfano wa Mungu. Jinsi ulivyo hapo, wewe ni sura ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu. Uweze kujiuliza hilo swali.
Neno linasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, akawapa mamlaka ya kutawala ndege, kutawala wanyama, kutawala vitu vyote vilivyomo katika dunia. Ina maana mtu wa mfano, mtu wa sura ya Mungu na mtu wa mfano wa Mungu, huyo ndiye mtu ambaye ana haki ya kutawala kile ambacho Mungu amekiweka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu ambaye anafanana na Mungu, mtu wa kimfano wa Mungu, huyo ndiye amepewa mamlaka ya kuweza kutawala kila ambacho Mungu alichokiweka duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi tunasoma hili neno, tunasema kuwa kwamba vitu vyote vilivyoko duniani tumevipewa ili tuweze kuvitawala. Lakini mpendwa, nikuambie kuwa kwamba hiyo siyo kweli. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo siyo kweli. Kwa sababu gani niseme siyo kweli? Ni kwa sababu mwanadamu aliweza kupoteza ile hali yake ya sura ya Mungu, ile hali yake ya mfano wa Mungu. Mwanadamu wa kwanza aliweza kuipoteza, na mahali ambapo mwanadamu aliweza kupoteza ile sura, mwanadamu akapata laana. Mungu akaondoa yale yote aliyokuwa anampa. Mungu akaondoa yale yote aliyokuwa anampa kama mtawala. Mungu akaondoa. Kwa sababu gani? Ametoka katika neno la Mungu, ametoka katika sura ya Mungu, amepoteza sura ya Mungu, amepoteza ule mfano wa Mungu kwa sababu alishindwa kumtii Mungu, kwa sababu alilipinga neno la Mungu, kwa sababu aliipinga sauti ya Mungu, kwa sababu alikataa mwongozo wa Mungu, akataka kufuata mwongozo wa adui. Sura ya Mungu ikapotea, mfano wa Mungu ukapotea. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu upendo wake ni ule ule. Tunamshukuru Mungu wetu kwa sababu ni mwema, kwa sababu anatupenda, kwa sababu anatuthamini, kwa sababu anatujali, kwa sababu alitufinyanga kwa hali ya ajabu, akasema hawa watu sintawaacha wapotee. Yesu akaja. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akasema sintaweza kuwaacha hawa watu. Pamoja aliangamiza wenzetu wa kwanza wa kipindi kile ambacho ni kipindi cha gharika, akaangamiza kwa sababu ya maovu ya mwanadamu. Lakini Mungu pia hakuridhika. Lakini Mungu pia kwa sababu ya upendo na thamani yetu mbele zake, Mungu hakuridhika, akasema nitafanya nini? Akaanza tena kizazi upya na wana wa Nuhu. Bwana Yesu atusaidie sana. Pamoja na hapo mwanadamu tu ni yule yule, bado ni yule yule mpotevu. Pamoja na hapo ndipo ambapo watu walianza tena kumwabudu Mungu. Lakini pamoja na hapo Mungu alitaka kurudisha sura ya mtu tena kwa mfano wake. Mungu alitaka arudishe yale tena mahusiano. Mungu alitaka kurudisha ule usura wetu, ule usura wake tena ndani yetu, ule mfano wake tena ndani yetu. Wakati ambapo ulikuwa wakati ambapo Seti aliweza kuzaliwa na kaanza kujichagulia tena kutafuta katika hali ya kumtafuta Mungu. Lakini pamoja na hayo yote, mwanadamu bado amepotoka. Kila leo mwanadamu anaipotosha haki ya Mungu. Kila leo mwanadamu anapoteza sura ya Mungu. Kila leo mwanadamu anapoteza mfano wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu atusaidie. Mungu hakuridhika kwa sababu ametupenda kwa upeo wa ajabu, kwa sababu ametupenda kwa thamani ya ajabu, kwa sababu ametujali na kutupenda mno. Akasema nitafanya nini? Nitamtuma Kristo. Akamtuma mwanaye wa pekee ili aje duniani kutukomboa mimi na wewe, ili aje duniani kwa ajili ya kurudisha ile sura ya Mungu, ili aje duniani kwa ajili ya kurudisha ule mfano wa Mungu, ili aje duniani kwa ajili tena ya kurudisha ule ushirika, kurudisha tena ule utawala wetu uliopotea, kurudisha tena ule ukaribu wetu na Mungu, kurudisha tena ile hali ya ubaba na umwana ambayo Mungu alitaka tuwe naye. Yesu akaja ili aweze kurudisha, lakini walio wengi walimdhihaki, walio wengi walimkataa, walio wengi walimuona hafai, walio wengi wakafika mpaka mahali wakamsulubisha. Lakini hiyo yote haijawa kitu, kwa sababu ilikuwa lengo ya yeye aje akavae mwili, aje kujidhihirisha kwetu, ili aweze kuwa kafara tena na fidia Kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili aweze kurudisha tena, awe mpatanishi ambaye anakuja kutungamanisha. Kama wale wanaoenda kuzimu, wanaombwa kutoa watu, wanaombwa kutoa damu, wanaombwa kutoa kafara. Yesu akasema, nitaenda peke yangu, niende nizaliwe kama binadamu, nitaenda peke yangu, niende duniani mimi mwenyewe, nikajitoe kuwa kafara, nikajitoe kuwa zabihu, nikajitoe kuwa zabihu yao kama kafara yao, nikatoe damu yangu kwa ajili yao, ili nirudishe ile sura tena ambayo iliweza kupotea katika shamba la Edeni. Lakini mpaka sasa wanadamu walio wengi bado hawajamuelekea. Mpaka sasa bado watu wana maswali mengi. Mpaka sasa watu bado wanajiuliza mambo mengi. Mpaka sasa bado watu hawajamwamini. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka sasa bado watu wana mashaka tu. Mungu atusaidie sana. Ninataka nikuambie mpendwa, kuna mahali ambapo tuliweza kuipoteza sura ya Mungu. Kuna mahali ambapo tuliweza kupoteza ule mfano wetu wa Mungu. Na ndiye maana mpaka sasa tunaona kuteseka na kulia. Na ndiye maana mpaka sasa tunaishi kwenye manunguniko. Na mpaka sasa ndiye maana tunaishi kwa tabu na shida na matatizo, magonjwa na ziki, vilio na misiba, manunguniko na masikitiko. Bwana Yesu atusaidie. Changamoto za dunia haziishi. Kwa sababu gani? Tulipoteza sura ya Mungu. Mungu hakutuumbia mabaya, Mungu hakutuumbia kuteseka, Mungu hakutuumbia kutuharibu, Mungu hakutuumba kwa sababu tuwe wakalialia. Hapana. Lakini kwa sababu mwanadamu alipoteza sura ya Mungu ndani yake, lakini kwa sababu mwanadamu alipoteza ule mfano wa Mungu ndani yake, leo tunayapitia yoyote. Lakini mpendwa, nikwambie kwamba bado haujachelewa, kwa sababu bado neema ya Kristo inatosha. Bado haujachelewa. Neema ya Kristo bado inatosha. Neema ya Yesu bado inafanya kazi. Neema ya Kalvari, damu ya Yesu aliyojitoa kafara wetu bado inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Waebrania sura yake ya 10. Waebrania sura yake ile ya 12. Waebrania sura yake ile ya 12 mstari wake ule ambao ni wa 24 unasema kuwa kwamba na Yesu mjumbe wa Agano Jipya, ambaye damu yake inanena mema kuliko ile ya Abeli, damu ya kunyunyizia. Na Yesu Kristo mjumbe wa Agano Jipya, na damu yake inayonena mema kuliko ile ya Abeli, damu ya kunyunyizia inayonena mema kuliko ile ya Abeli, bado inanena mema. Kafara ya damu ya Yesu bado inanena mema. Kafara ya damu ya Yesu bado inaokoa, bado inatakasa, bado inasafisha, bado inaosha, bado inaturudisha kwenye mahusiano na Mungu, bado inatufanya kutupatanisha na Mungu, bado inatuweka tena karibu na Mungu, bado inatusogeza karibu na Mungu, bado inaweza kutubadilisha, kutoa ule utu tulioupoteza, kuule mfano wa Mungu uliopotea. Damu ya Yesu bado tena inarudisha ule mfano wa Mungu ndani yetu, na ile sura ya Mungu tena kurudia tena ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Kristo bado inatosha. Neema ya Kristo bado inatosha kwa kila yeyote anayeitafuta, kwa kila yeyote anayeitafuta, kwa kila yeyote anayekuwa na haja ya kuitafuta. Damu ya Yesu bado inanena mema. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno letu linasema mtu wa sura ya Mungu, mtu wa mfano wa Mungu Ni mtu yupi? Ni mwanamke yupi aliye na sura ya Mungu? Ni mwanamke yupi aliye mfano wa Mungu? Ni mwanamume yupi aliye na sura ya Mungu? Ni mwanamume yupi aliyekuwa na mfano wa Mungu? Jibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajidai ukasema kweli mimi ninajiamini, mimi ni sura ya Mungu na mimi ni mfano wa Mungu. Na mimi hata hapa mahali nilipo naweza nikajidai mimi ni mfano wa Mungu na mimi ni sura ya Mungu. Inaweza ikawa kweli, inaweza ikawa hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza ikawa ndiyo kiaje? Ni vile jinsi ninavyojijua mahusiano yangu na Mungu. Ni vile jinsi ninavyojijua ushirika wangu na Mungu. Maana hata Paulo anasema tujipime sisi wenyewe kama kweli sisi ni watoto wa Mungu au kama hapana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi mwenyewe naweza nikawa shahidi wa kusema jinsi nilivyo, mimi ni sura ya Mungu, au kusema jinsi nilivyo, mimi si sura ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Jibu unalo wewe kama kweli uko sura ya Mungu ama kama uko sura ya Mungu, unajua mwenyewe. Kama niko sura ya Mungu na kama siko sura ya Mungu, majibu ninayo mwenyewe, lakini Biblia ina majibu yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukajidai kibinafsi, unaweza ukajihesabu kibinafsi, na ndiye maana Mungu anasema kuwa kwamba njia zote za mwanadamu ni njema machoni pake, lakini anayezipima na kuzijua zote ni Mungu peke yake. Yeye ndiye anatujua vema kuliko jinsi sisi tunavyojijua. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu ndiye anayetujua vizuri sana kuliko hao watu ambao wanaotuzunguka. Yeye anatujua zaidi. Mungu ndiye anayetujua zaidi kuliko hao watu tunaowaongoza. Tunaweza tukajipa majina makubwa, tunaweza tukajipa mavyeo vikubwa, tunaweza tukajipa jinsi tunavyotaka sisi, tukajiita jinsi tunavyopenda, tukajitambulisha jinsi tunavyopenda. Lakini Mungu ajuaye yote, yeye ajuaye kupima mioyo na viuno vya mwanadamu, anajua kila mwanadamu, anamjua, maana ripoti ya kila mwanadamu anayo yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Anasema maisha yetu ameyachora kiganjani mwake katika kitabu kile cha Isaya 49 mstari wake ule wa 16, anasema kuwa kwamba maisha ya mwanadamu ameyachora kiganjani mwake. Neno la Mungu pia hata katika kitabu kile ambacho ni kitabu cha Methali, anasema Methali 20:27, anasema kuwa kwamba sauti ya mwanadamu, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu inayopeleleza na kupeleka ripoti mbele za Mungu. Pumzi yako hii ambayo inakupa nguvu, inakupa uweza, inakupa kiburi, inakupa majivuno, inakufanya udharau wengine, inakufanya ujidai, ujione wewe ni wa ajabu, lakini pumzi hii ndiyo inayopeleka ripoti mbele za Mungu. Hakuna anayekushtaki hata kabla shetani haja kustaki, lakini chochote unachokifanya, pumzi yako inapeleka ripoti mbele za Bwana. Bwana Yesu atusaidie sana. Pumzi yangu inapeleka ripoti mbele za Bwana. Nimefanya nini? Pumzi yako inapeleka ripoti mbele za Bwana, maana ndiyo kamera ya Mungu ambayo inayotupeleleza, maana hiyo ndiyo santelite ya Mungu inayopeleleza maisha ya mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Usidanganye watu, Mungu anakujua vizuri. Usidanganye huo umati, usidanganye hao wanaokuzunguka, usidanganye hao wanaowaendea, lakini Mungu tu anakujua vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Sifa za mtu ambaye ni mfano wa Mungu, sifa za mtu ambaye ni mfano wa Mungu, sifa za mtu ambaye ana sura ya Mungu ni mtu ambaye, sifa ya kwanza ya mtu huyo ni mtu mtiifu. Ni mtu mtiifu, ni mtu ambaye ni mtiifu, mtu anayetii. Bwana Yesu atusaidie sana. Adamu na Eva kwa sababu ya kushindwa kutii alipoteza sura ya Mungu. Ujijue ndani yako unapokosa utiifu mbele za Mungu, unaposhindwa kumtii Mungu, ujue tayari wewe si sura ya Mungu, wewe si mfano wa Mungu. Lile tunda la kuwa sura ya Mungu na lile tunda la kuwa mfano wa Mungu tayari ndani yako limeondolewa kwa sababu umekuwa mgaidi. Maana kinyume cha utiifu ni ugaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kinyume cha utiifu ni kutokusikia kile unachokifanya. Kinyume cha kutokuwa mtiifu, kinyume cha utiifu Ni kufanya vile jinsi unavyopenda, ni kutokukubali kuongozwa na mtu yeyote. Unaishi kimabavu, unaishi kadiri unavyopenda, unasema hakuna mtu yeyote awezaye kuniongoza, unasema hakuna mtu yeyote awezaye kuniingilia katika maisha yangu. Unajiendeza kama unavyotaka, unashindwa kujua kuwa kwamba yuko bosi aliyekuumba kwa sura yake, yuko bosi aliyekuumba kwa mfano wake, yuko bosi ambaye anataka utembee, anataka uishi, anataka uongee, anataka uvae, anataka ujipambe kadiri jinsi yeye atakavyo. Lakini wewe unasema hakuna wezaye kuniambia, nitaishi kadiri nitakavyo. Na ndivyo ilivyokuwa kwa baba yetu wa kwanza na mama yetu wa kwanza. Akapinga neno la Mungu, akasema nitaenda kadiri ninavyopenda. Akasema kwamba siwezi tu nikapewa mipaka mimi, lazima matunda mengine yote nitakula, hata yale niliyokatazwa lazima ni yale. Akachuma akala. Matokeo sura ya Mungu ikapotea. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Mwanzo sura yake ile ambayo ni ya pili, mstari wake ule wa 15 mpaka ule wake wa 17. Adamu akakosa utiifu. Mpendwa, ukishindwa kulitii neno la Mungu, jua kuwa kwamba kuna neno la adui ambalo utalitii. Kuna neno la adui ambalo litakuendesha. Maana katika dunia hapa, wapendwa, tunakuwa tunaongozwa na watu wawili. Tunaongozwa na sauti mbili, tunaongozwa na sheria mbili, tunaongozwa na katiba mbili. Utakapopinga kuisikiliza sauti ya Mungu, utakapopinga kuwa mtiifu mbele za Mungu, jua kuwa kwamba utakuwa mtiifu mbele za shetani. Na ukiwa mtiifu mbele za shetani, kuna sura ya Mungu ambayo tayari umeipoteza. Kuna ushirika wa Mungu ambao umeupoteza. Kuna utawala wa Mungu ambao umeupoteza. Kuna mamlaka ya Mungu ambayo umeipoteza. Kuna baraka ambazo ni za Mungu umezipoteza, utazipata. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya kwanza ni kutii, na hili ndilo lililoweza kumtokea Mfalme Sauli katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu Samueli akamwendea, akamwambia kuwa kwamba Mungu amesema hivi katika vita mnavyokwenda, msichukue vitu vyote mtakavyovikuta huko muviue, hata watu wote pamoja na mfalme mchinje muue. Lakini Sauli akaenda kula akasikiliza mahubiri ya watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Usiposikia haya mahubiri ya Mungu, kuna shetani atakaye kuhubiria. Yupo shetani tu ambaye atakuhubiria huko. Maana katika dunia kuna mahubiri mawili. Mungu anahubiri na shetani pia anahubiri, na hatutawaona wote wawili hivi kwa macho. Mungu mtumia mwanadamu na shetani humtumia mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kazi za Mungu zinakamilishwa na mwanadamu na kazi za shetani zinakamilishwa na mwanadamu. Mimi na wewe mpendwa, ndivyo vyombo vya watu hawa wawili. Mimi na wewe mpendwa, ndio watumishi hawa wawili. Utakapokataa kumtumikia Mungu, jua kwamba kuna shetani ambayo utakayeweza kumtumikia. Utakapokataa kutumikishwa na Mungu, jua kwamba yuko shetani ambaye anayekutumikisha. Bwana Yesu atusaidie. Samueli akaja na vitu nani? Sauli akaja na vile vitu vyote akavileta akaviweka mpaka pale. Samueli alipokuja akasikia harufu. Mbona ninasikia harufu tofauti hapa? Unakuwa unanuka zambi. Unanuka zambi. Unanuka zambi. Kisha unangoja kuwa kwamba nitabarikiwa. Unangoja kuwa kwamba mimi nitapata vitu vingi. Unasema kuwa kwamba mchungaji wako anakusomea ili andiko, unasema kuwa kwamba na mimi ni sura ya Mungu lazima nitawale. Na mimi ni sura ya Mungu lazima nimiliki. Wanaume wengine wanakuja juu na kusema kuwa kwamba mimi ndiye mtawala, nilipewa mamlaka hayo. Aliyopewa mamlaka hayo ni mtu aliyemtii Bwana. Aliyepewa mamlaka hayo ni mtu aliyekubali kumnyenyekea Mungu. Hata Adamu mahali ambapo alipokosa, Bwana alimvua yale mamlaka. Bwana alitoa yale mamlaka kwake kwa sababu ameonekana yeye si mtiifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Neno linashuhudia Samueli alipofika akasikia harufu ya vitu vinanuka. Harufu ya vitu vinanuka. Malaika wa Bwana anapokuja kwako anakusikia unanuka.
Unanuka harufu ya dhambi, unanuka harufu ya uchafu, unanuka harufu ya uongo, unanuka harufu ya utapeli, unanuka harufu ya kuzingiziana, unanuka harufu ya ukaba, unanuka harufu ya uzinifu, unanuka harufu ya uasherati, unanuka harufu ya wizi. Unanuka. Bwana Yesu atusaidie. Unanuka harufu ya pombe. Kisha unasema mimi nami ni sura ya Mungu. Mimi nami ni mfano wa Mungu mlevi. Tangu lini Mungu akawa mlevi? Bwana Yesu atusaidie sana. Tangu lini Mungu akazini ovyo ovyo? Mungu akasharatika ovyo ovyo? Mtumishi mzinifu, mtumishi mwasharati, mtumishi malaya, mtumishi mzurumati, mtapeli. Unafika mahali unadhulumu hata yale ambayo yalitolewa kwa ajili ya yatima na wajane, unawadhulumu haki yao. Kisha unasema mimi ni sura ya Mungu. Hakuna Mungu wa aina hiyo. Mungu wa aina hiyo hayupo. Muongo, unajidanganya mwenyewe, unajidanganya mwenyewe. Samueli akasema, akamwambia eti nimeleta haya ili niweze kumtolea Mungu sadaka. Ona, ninakuambia kama unanuka, hata unatoa sadaka zako zinaenda bure. Hata kama umejenga majengo ya kanisa, unasema ninamjengea Mungu, unafanya kazi bure. Haijalishi unatoa misaada ya yatima na wajane, usipoweza kumtii Bwana, usipotembea katika agizo ya Bwana, usipoweza kukubali Bwana akuongoze na kuendeshe, unafanya kazi bure na sadaka zako ni bure. Maana anasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Maana anasema sipendezwi na hizo sadaka, mimi ninapendezwa na haki kuliko sadaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana hupendezwa na sadaka za mtu mwovu, anasema lasha, hawezi akapendezwa nazo. Sauli amepinga kulitii sauti ya Mungu, anamletea Mungu sadaka, akifikiri Mungu ni Mungu maskini, akifikiri Mungu anahitaji vitu kwetu badala ya utiifu. Mungu akamwambia kuwa kwamba Samueli huyo mwambie kuwa tangu leo nimemwacha, sina habari naye, kwa sababu amekubali kunitii na ananuka dhambi ya kukosa utiifu. Wale waliomhubiria kule kana kwamba tubebe hivi, basi awafuate wale wale waliomuongoza. Lakini mimi mwambie nimemkataa na nimechagua Daudi, atakuwa mtumishi badala yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huyo ndiye Mungu. Huyo ndiye Mungu. Mchungaji wako asikufariji kana kwamba neno linasema wewe ni sura ya Mungu. Tayari umepoteza sura ya Mungu usipokumtii Mungu, usipokubali kumtii Mungu. Tayari sura ya Mungu na mfano wa Mungu kwako haipo, maana unaoza, unanuka zambi, na Mungu hakai kwenye takataka za zambi. Mungu hakai kwenye majalala. Mungu hakai kwenye magaribechi. Mungu hakai kwenye mapubele. Mungu hawezi akakaa huko. Mungu hakai chooni. Chooni kunakaa mapepo. Mungu hakai kwenye uchafu. Kwenye uchafu kunakaa mainzi. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jambo la pili ni kumpenda Mungu. Jambo la pili ni kumpenda Mungu. Kuliko kupenda vitu vingine vyote ni kumpenda Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiendelea kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Yohana sura ya 14 mstari wake ule wa 15. Neno la Mungu linasema kuwa kwamba wanaompenda Mungu watazishika sheria zake. Utashika sheria za Mungu ndizo zitakazoweza kukuongoza. Hutajiongoza wewe. Katiba ya mbinguni ndiyo itakayokuongoza. Hautajiongoza. Lakini siku ya leo tuko na watumishi ambao wanasema kuwa kwamba mimi ni mtumishi, nitahubiri neno tu. Siku ya leo tuko na waumini wengi ambao wanasema mimi nitaenda kanisani tu, nitatoa sadaka, nitaenda nikae pale, kazi zote za kanisani nitafanya, lakini nitatembea jinsi ninavyopenda.
Nitajipamba jinsi ninavyotaka, nitavaa jinsi ninavyotaka. Wengine wanakuja mpaka uchi kanisani, wengine wanakuja mpaka mapaja yako juu. Neno la Mungu linasema nini katika kitabu kile cha Kutoka? Neno la Mungu linasema nini? Wakati ambapo Mungu anamwambia Musa habari za kuweza kumjengea madhabahu, anamwambia usinijengee madhabahu ya mawe, kwa sababu huko mtakuwa mnapanda kwenye mingazi, nisije nikauona uchi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nisije nikauona uchi wako, usinijengee madhabahu ambayo mtakuwa mnapanda kwenye migazi, kwa sababu mtakapokuwa mnapanda nisije nikauone uchi wako. Lakini leo wengine wanakuja uchi mpaka kanisani. Nasema Mungu angaliagi mwili, Mungu anaangalia roho. Sasa Mungu anaangalia roho ipi? Mungu anaangalia roho ipi? Hiyo yako iliyooza, mawazo mabaya yote yamejana huko, nia mbaya zote zimejana huko, matendo machafu yote yamejana huko. Maana huko ndiko chanzo cha kila kitu, kwenye moyo. Mawazo yako yameharibika, unawaza uzinzi na uwizi na utapeli, unawaza uongo tu. Eti Mungu anatazama mwili? Mungu anatazama roho, Mungu atazame mwili. Kwa nini sasa unakuja na mwili kanisani? Njoo na roho sasa tukuone. Njoo na hiyo roho yako kanisani tuione, ambayo Mungu anayoitazama, maana hatazami mwili. Sasa kama Mungu atazami huo mwili wako, sasa sisi ndo ambao tunaoona huo mwili, tuone huo uchi wako. Utatusaidia nini? Utatuvutia kwa lipi? Unataka tufanye nini? Mwanamke unakuja uko uchi, wanaume wafanye nini waliomo mle kanisani? Kama Mungu anatazama roho, wale nao watu wanaokuzunguka wanatazama nini? Wanaitazama hiyo roho yako, au wanatazama hiyo mapaja yako, au wanatazama huo mchoro wa chupi ambao unatuonesha? Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Kisha naona jidai huko kanisani, na mimi ni mfano wa Mungu, na mimi ni sura ya Mungu, nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nimeumbwa kwa sura ya Mungu. Ipi? Umeshaipoteza mama, irudishe. Umeshaipoteza baba, irudishe. Umeshaipoteza kijana, irudishe. Umeshaipoteza binti, irudishe. Pamoja unahudumu, pamoja wewe ni mfanyakazi, pamoja wewe ni mtumishi, lakini usipojua kutembea katika sheria za Mungu, mpendwa, unajidanganya. Na uwezi ukawa raia ndani ya nchi ambao hautembei kadiri na sheria ya nchi. Na ndiye maana tunaona hata ndani ya nchi sio watu wanaokuja nje tu ambao wanafungwa ndani ya nchi. Zile nyumba za kufunga watu hazijawekewa tu kwa ajili ya watu wanaotoka nje, lakini zile nyumba za wafungwa zimewekwa pia kwa ajili ya raia wa nchi ambao wamepinga kulitii neno, ambao wamepinga kutembea sawasawa na sheria ya nchi. Zimewekwa pale kwa sababu kwa raia yeyote atakayevunja mojawapo ya sheria za nchi atakwenda kufungwa mle. Bwana Yesu atusaidie sana. Hata nchi zetu zina sheria. Kwa Mungu kunaendewa bila sheria. Nchi zetu zina katiba, zina kanuni. Kwa Mungu tunaenda tu ovyo ovyo kwa sababu ni Mungu. Tunaenda tu ovyo ovyo. Kwa Mungu hakuna kanuni, kwa Mungu hakuna sheria, kwa Mungu hakuna katiba. Tunaendaenda tu kwa sababu yeye ni Mungu. Tunajidanganya. Kwa Mungu pia kuna kanuni, kwa Mungu pia kuna katiba, kwa Mungu pia kuna sheria. Anasema watampenda na watazishika sheria zake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kumpenda Mungu ni kushika sheria, sio kumtaja tu kwa kinywa, sio kumhubiri, sio kumfundisha. Lakini kumpenda Mungu ni mojawapo ya kuzishika zile sheria. Kuwa raia wa nchi si kana kwamba tu nina kitambulisho cha kuzaliwa mle ndani, lakini pia nitembee kadiri na sheria za nchi. Lazima nitii, ninyenyekee, nifuate zile kanuni ambazo ni kanuni za nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu katika Yohana wa kwanza sura yake ile ya pili mstari wake wa 3 mpaka ule wake wa 6. Pointi yetu ya tatu ni kulishika neno la Mungu. Kulishika neno la Mungu. Mpendwa, ukilishika neno la Mungu utaishi vizuri. Utakuwa sura ya Mungu. Utakuwa mfano wa Mungu. Utakuwa mtawala hapa duniani na hata mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana.
Neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo. Neno la Mungu katika kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 19. Mathayo 19 mstari wake wa 27 mpaka ule wake wa 30. Ni habari za Yesu pamoja na mitume wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni habari za Yesu pamoja na wanafunzi wake. Wanakutana na yule mtu ambaye aliyekuwa tajiri. Anajidai, anajihesabia kuwa mwenye haki, anajidai anazishika sheria zote. Lakini Mungu akamwambia nenda ukauze vyote, ukawape wale maskini. Akasema hawezi, akaenda. Yesu akasema angalieni jinsi ilivyo vigumu watu matajiri kuweza kupenya katika mlango wa mbinguni, katika kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni rahisi sana punda kupenya kwenye tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yesu alitaka kusema kuwa kwamba matajiri hawataingia. La hasha. Wataingia, lakini watakapofuata kanuni. Wataingia pamoja na mali zao wazipeleke kwa Bwana. Pamoja wapo matajiri watembee na kulishika neno la Bwana. Petro akamuuliza Bwana, sisi tumeacha yote tutapata nini? Yesu akamjibu Petro kuwa kwamba mmekubali kuacha vyote, makazi yenu na vitu vyote mlivyokuwa mnavifanya, kuvua kwenu mmeacha, watoto, mashamba na vitu vyote. Ninawaambia hapa duniani 100 kwa 100 mtapokea. Na pia akaweza kumwambia katika ulimwengu ujao mtaweza kuyahukumu makabila 12 ya Israeli. Ina maana hapa chini ya jua, wapendwa, kumtumikia Mungu sio umaskini tu. Kumtumikia Mungu si kana kwamba tuwe tu maskini, tuwe tu kama sisi ndo wenye maisha mabaya kwa sababu tunamtumikia Mungu. Hapana, Mungu tayari amesema duniani 100 kwa 100 tutapokea na baadaye ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tutapata hayo yote kwa nini? Kwa sababu kuna yale ambayo tumeacha, kwa sababu tumekubali kuacha, kwa sababu tumekubali kulisikiliza neno la bosi, tunalitembelea neno la bosi, maneno yetu tumeacha. Hilo ni jambo la tatu ambalo nalotakiwa ulijue. Jambo la nne, wapendwa, ni kuwa watakatifu. Kuwa watakatifu. Petro wa kwanza sura yake ile ambayo ni ya kwanza mstari wa 15 na ule wake wa 16. Maneno ya Mungu yanatuambia kuwa kwamba kama yeye aliyetuita alivyo mtakatifu, na sisi natupasa tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Lazima tuwe watakatifu. Lazima tuwe watakatifu. Wengine husema hapa duniani tutawezaje kuwa watakatifu na bado tuko duniani? Kwani kuvaa mwili na kuishi duniani ndo inasema kuwa kwamba tulikatae neno la Mungu, tuishi jinsi tunavyotaka, tuishi kama jinsi dunia inavyoenda, tuishi kama jinsi wengine wanavyokwenda? No, haijasema hivyo. Biblia inamshuhudia Yesu aliishi duniani lakini hakutenda dhambi, na alivaa mwili kama wewe na alivaa mwili kama mimi. Na pia neno linatuambia kila mtoto wa Mungu hatendi dhambi, hujilinda na kujizuia na dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaishi duniani ndo inakuwa kana kwamba sisi ni matope, sisi ni takataka, sisi ni wachafu. No, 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 no. Haijatuambia kwa sababu tunaishi duniani mambo ya dunia ndo yatulemee, tuwe sasa sisi ndo takataka jalala. No, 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 no. Neno halijatuambia hivyo. Lazima tuwe watakatifu kwa sababu yeye aliyetuita ni mtakatifu. Lazima tuitikie wito wa kuwa mtakatifu. Pamoja tunaishi duniani, lakini tunaishi kama hatumo. Tunaishi tukitembea kwa sauti, tukitembea kwa kanuni, tukitembea kwa sheria za bosi ambaye hatutaki kumpoteza, hatutaki kupoteza ile sura yake, hatutaki kupoteza ule mfano wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima tuwe watakatifu. Lazima tuwe watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa, kuwa na maisha ya kujitakasa, kuwa na maisha ya kujioji, ndiyo kuwa mtakatifu.
Kuwa na maisha ya kujiuliza leo nimefanya nini? Kuwa na maisha ya toba kila leo. Sio kungoja tu kanisani ndo nitaenda kuomba msamaha. Hapana. Tunaishi hata kwa mawazo tunatenda dhambi. Kwa mafikira yetu tunatenda dhambi. Lakini nyakati zote kwa sababu damu ya Yesu bado iko pale, tunaialika ili ipate kututakasa. Tunaialika ili ipate kutuosha. Tunaialika nyakati zote ili iweze kutufanya kuwa watakatifu. Ili iweze kutukamilisha. Ili iweze kutuweka tena karibu na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili ipate kutuosha. Tunaialika damu ya Yesu. Tunajiondoa na yale yote mambo yasiyofaa. Tunajiondoa katika zile zote tabia za kale. Sio tena fungo letu na sio tena maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuwa mtakatifu, niwe mtakatifu. Hatutakuwa watakatifu mbinguni, lakini utakatifu tunaanzia hapa. Maana mimi na wewe tulioko hapa ndio wale ambao Kristo atakao kuja kuwachukua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndiye maana neno katika kitabu kile cha Warumi neno linatuambia kila tendo ambalo mwanadamu analolitenda litaweza kuhukumiwa mbele za Mungu, likiwa njema na likiwa baya. Kila tendo ambalo mwanadamu alilitenda katika mwili ndilo litakaloweza kuhukumiwa, likiwa nzuri na likiwa baya. Hatutahukumiwa kwa lile tulilolitenda katika roho, ni lile tulilolitenda katika mwili ndilo litakaloweza kuhukumiwa. Na ndiye maana neno linatuambia katika kitabu kile cha Waebrania, eti kufa ni mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Usipotaka kutubu na kutafuta utakatifu ambapo ungali hai, ambapo Mungu amekuachia neema ya kuwa hai, Mungu amekuachia neema ya leo, Mungu amekuachia kuiona leo, Mungu amekupa kibali cha kuvuka ndani ya mwezi wa tano, ukashindwa kutafuta utakatifu. Mpendwa, ukasema mimi bado ningali kijana, mimi bado ningali mtoto, umri wangu bado huu, bado ndiyo naponda kabisa mifupa, bado nakula ujana, maana kaburini hakuna ambiance, acha nivunje mifupa kwa sababu ningali na meno. Mpendwa, nikwambie kuwa kwamba kifo hakina mzee, kifo hakina kijana, kifo hakina mtoto. Imagine mimba zinaharibika. Mimba zinaharibika, zimekosa nini? Watoto wachanga wamekufa. Wamekosa nini mbele za Mungu? Wamemkosea nini? Wamekosa nini mbele za Mungu? Mpendwa, kifo hakina ujana. Kifo hakina kana kwamba nimegonjwa, nimeumwa. Kifo hakiwezi kutufikia tu kwa sababu tunaumwa, kwa sababu tuna matatizo. Kifo kinakuja wakati wote. Hata tumelala kifo kinaweza kikaja kikatunasa. Lakini julikane, baada ya kifo ni hukumu, mpendwa. Baada ya kifo ni hukumu, ndio ambao unaweza kutusubiri tu huko. Unapotoka katika huu mwili mpendwa, jua kuwa kwamba unangoja tu ni hukumu. Hautapata tena neema ya kurudi, na hutapata tena neema ya kuyasikia haya tunayoweza kukutangazia leo. Hutapata ile neema, muda wako utakuwa umeshaisha, na hutaweza tena kurudi kusema kuwa kwamba nije nitengeneze. Hiyo bahati haipo, imeisha kwako. Bwana Yesu atusaidie. Na ndiye maana kutengeneza ni leo, kutafuta utakatifu ni leo, kutafuta kumtii Mungu ni leo, kutembea katika mapenzi ya Mungu ni leo, kuishi kama jinsi Mungu anavyotaka ni leo, sio kesho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kana kwamba mpaka niwe mzee. Hiyo ni hapana. Hiyo ni hapana, haiwezekani. Bwana Yesu atusaidie. Ni leo kwa sababu hatujui kesho yetu. Ni leo kwa sababu hatujui baadaye yetu. Ni leo kwa sababu hatujui mwezi utakao kuja itakuwaje kwetu. Bwana Yesu atusaidie. Wiki inayokuja hatujui itakuwaje. Lakini leo ambayo Mungu ametupea ndiyo tunatakiwa tutengeneze kila kitu. Na tutafute ile sura ya Mungu ndani yetu. Na tutafute ule mfano wa Mungu ndani yetu, kwa sababu huo ndio utakaoweza kumrudilia Mungu. Hiyo ndio itakayoweza kuripoti mbele za Mungu. Maana neno linasema katika kitabu kile cha Mhubiri kuwa kwamba mtu atakapokufa, neno linasema mwili utarudi katika mavumbi au katika ardhi, na roho itamrudilia yeye aliyeweza kuiumba. Kila roho ya mwanadamu, mtu anapokufa roho umwendea Bwana, na mwili ubadilika udongo, kama jinsi Mungu, Kama jinsi Mungu alivyoweza kumfinyanga yule mtu wa pili, ndiye atakayerudi katika udongo, na mtu yule wa kwanza atamrudilia yeye aliyemuumba. Ile sura ya Mungu na ule mfano wa Mungu utamrudilia. Je, ya kwako itakaporudi itakuwa imebeba sura ya Mungu au itakuwa imebeba sura ya shetani? Itakuwa imebeba mfano wa Mungu au itakuwa imebeba mfano wa shetani? Ni jambo la kujiuliza, ni jambo la kutengeneza. Jambo letu la tano, tunahitaji kujitenga na ulimwengu. Tunahitaji kujitenga na ulimwengu. Wakristo wa leo na watumishi wa leo wapo pande zote, hautawaelewa. Unapowakuta kwenye sherehe ni wale wale. Unapowakuta kanisani tena ni wale wale. Tunashindwa kuwajua wako wapi. Tunashindwa kuelewa mko upande gani. Tunashindwa kuwajua nyie ni wanani. Tunashindwa kuwaelewa mko katika upande gani. Tunashindwa kuwatofautisha. Tunashindwa kuwatofautisha. Maana uliyeweza kumuona kwenye sherehe akicheza michezo ya ajabu, akivaa mavazi ya ajabu kwenye sherehe, yule yule tena ndio utakayemuona nani kesho yake kanisani ndiye anaongoza sifa na maabudu. Yule yule ndio utakayeweza kumkuta ibadani anaruka, anacheza, utafikiri kuwa kwamba anataka kwenda mbinguni siku hii. Mungu atusaidie tujitenge na ulimwengu. Tujitenge na ulimwengu. Tujitenge na ulimwengu. Yesu akasema kuwa kwamba, akaambia mitume wake, akasema siwaombei mtoke katika dunia hii. Siwaombei mtoke katika dunia hii, lakini ninawaombea mlindwe na yule mwovu. Mlindwe na yule mwovu, kwa sababu nyinyi sio wa ulimwengu huu. Haleluya! Haleluya! Kwa sababu sisi si wa ulimwengu huu. Bwana Yesu atusaidie. Tunaishi kama hatumo. Tunaishi kama hatumo. Hatuendi kama jinsi wengine wanavyoenda. Hatuendi kama jinsi wengine wanavyotaka twende. Hatuvai kama jinsi wengine wanavyotaka tuvae. Hatujipambi kama jinsi wengine wanavyotaka tujipambe. Hatuongei kama jinsi wao waongeavyo, lakini tunaongea kama jinsi Baba anavyotaka sisi tuongee. Haleluya. Tunaishi kama hatuishi. Tumo katikati yao kama hatumo, lakini tumo tunaishi. Haleluya. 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 Sio kila kitu cha ulimwengu tunaendana nacho. Kinachokuja huku ni cha kwetu. Kila kitu ni cha kwetu. Kujitenga na ulimwengu. Mtu ambaye ni sura ya Mungu amejitenga na ulimwengu. Amejitenga na yaliyomo ulimwenguni. Mwimbaji mmoja akaimba, nimetengwa na ya ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Baba. Nimetengwa na ya ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana. Nimetengwa na ya ulimwengu ili niyatende mapenzi ya Bwana. Ili niyatende mapenzi ya Bwana. Ili niyatende mapenzi ya Bwana. Ili niyatende mapenzi ya Muumba wangu. Ili niyatende mapenzi ya Bwana. Ili niyatende mapenzi ya Bwana. Ili niyatende mapenzi ya Bwana. Hii sitatenda mapenzi ya watu, lakini nitatenda mapenzi ya bosi aliyenituma. Nitatenda mapenzi ya bosi anayenipa uhai. Nitatenda mapenzi ya bosi anayekubali niishi, maana saini ya maisha yangu imo mikononi mwake. Mimi kuwepo amesaini niishi, mimi kufa amesaini nife. Paulo akasema kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli. Kuishi kwangu ni Kristo na kufa kwangu ni faida kwa kila Mkristo wa kweli. Palipo ukweli pana uongo. Kinyume cha ukweli ni uongo. Kinyume cha uongo ni ukweli. Haleluya! Mwenyewe unajijua uko wapi.
Pointi ya tano, kujitenga na ulimwengu. Pointi ya sita, kuwapenda wengine. Leo watu wana huduma kubwa sana. Leo watu ni watumishi wakubwa sana. Leo watu ni waumini wazuri sana, wanawajibika vizuri sana, lakini kupenda wengine hakumo ndani yao. Chuki imejaa, unafiki umejaa, masengenyo na matetano. Mpaka madhabahuni watumishi wanapeana sumu, wanauana. Mpaka madhabahuni watu wanatengana huko, watu wanakorofishana, watu wanarushiana mangumi. Upendo uko wapi? Ni nani mnayemtumikia? Ni nani mnayemtumikia? Wanafiki nyie, mnamtumikia nani? Wanafiki nyie, mnamtumikia nani? Wengine wanapana mpaka sumu madhabahuni, wengine wamebaki upinzani mpaka madhabahuni. Huyu akijidai mimi ndiye ninaweza, huyu akijidai mimi ndiye ninayesoma sana, huyu akijidai mimi ndiye nilikuwa ninastahili nafasi hiyo. Mnamtumikia nani? Ni nani mnayemtumikia? Ni nani mnayemtumikia? Mungu wetu hajagawanyika. Mungu wetu si Mungu wa kujisifu. Mungu wetu si Mungu wa kujinua. Neno linashuhudia Kristo aliishi duniani, lakini alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Akanyenyekea mpaka kwenye mauti ya msalaba. Yesu Kristo, sifa yake ya kwanza ilikuwa ni unyenyekevu. Pamoja alikuwa na namna ya uungu, lakini aliona si kushikamana nao sio kitu cha maana kwake, lakini alinyenyekea mpaka wakati wa mauti yake, mpaka kwenye msalaba. Kristo amenyenyekea, anadhihakiwa, anatukanwa, anasengenywa, watu wanamnenea hila na mabaya, lakini bado ananyenyekea, bado ni mtiifu, bado anashuka. Haleluya, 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 haleluya. Mtumishi ni mnyenyekevu, mtu aliye na sura ya Mungu, mtu ambaye ndani yake mko sura ya Mungu. Maana Baba sifa yake kubwa ni upendo. Neno linatuambia, tazama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili aje kuwa fidia kwa ajili yetu. Haleluya! Aliashiria upendo akajitoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema Yesu katika kitabu kile cha Yohana, anasema ni nani rafiki mwenye upendo huu awezaye kutoa maisha yake kwa ajili ya rafiki zake? Sifa ya Mungu ni upendo. Tunapokuwa na chuki, sisi ni watoto wa shetani. Tunapokuwa na upinzani mpaka madhabahuni, sisi ni watoto wa shetani. Maana tangu zamani alianza upinzani mbinguni na akatupwa duniani. Bwana Yesu atusaidie. Anayepinzana na wengine kwenye kazi ya Mungu ni mtoto wa shetani na baba yake shetani anamuongoza. Maana tangu zamani sifa yake ni sifa ya mapinduzi, ni sifa ya kujinua, ni sifa ya kutaka mapambano na wengine. Paulo akasema kuwa kwamba na kila mmoja hasijihesabie yeye kuwa bora kuliko mwingine. Hapana, kila mmoja ajihesabie, kila mmoja hesabu mwingine kuwa bora kuliko yeye. Kila mmoja ajihesabu, ahesabu mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Watumishi wa leo wamejaa majivuno na mainuko. Watumishi wa leo wamejaa viburi vya karama na huduma, wamejaa dharau za kihuduma, wanajaa mabishano na mapambano. Watumishi wa leo, watumishi wa leo wamejaa kuinukiana na ubinafsi na upinzani wa wao kwa wao, wakisema wanamtumikia Mungu. Mungu awahurumie, Mungu anawaona. Mungu awasaidie sana. Sifa ya saba na ya mwisho ni kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana kila anayeongozwa na Roho Mtakatifu, huyo ndiye mwana wa Mungu, na ndani yake hamna ila, na ndani yake hamna uchafu, na ndani yake hamna mawaa. Nyakati zote amesafikana, nyakati zote anamwelekea Bwana, Ambaye ni bosi aliyemuumba, kwa sababu Roho wa Bwana anaishi ndani yake na anamwongoza, anamfundisha, anamwambia yampasayo kufanya katika chini ya jua, anamwambia yampasayo kufanya katika ulimwengu wa sasa ambao umejaa ila na dhambi, umejaa uharibifu na uovu na upotovu. Mungu atubariki. Asante kwa ajili ya hayo ambayo nimeweza kukuachia. Mpendwa, ujiangalie katika hizo pointi 7 nilizoweza kukuachia hapo, kuwa kweli wewe ni mtoto wa Mungu, kuwa kweli ndani yako mna sura ya Mungu, kuwa kweli ndani yako wewe ni mfano wa Mungu. Mungu atubariki. Na kushukuru Mungu na kutukuza. Sante kwa ajili ya neno lako. Acha Bwana wale uliowalenga waweze kupokea na kusaidiwa, waweze kujitambua na kujijua. Roho Mtakatifu mtendakazi, mapenzi yako yatimizwe kwa kila roho itakayoweza kuanguka katika video hii Bwana, na ukaiongoze na kuitawala kadiri na utakavyo. Amani yako na usalama wako na uongozi wa Roho Mtakatifu utawale maisha yetu kwa pendo lako Kristu Yesu, kiomba na kushukuru. Amina. Bye. Mungu awabariki.